Yaani hiyo lazima uvuke Kitonga mzee. Pale yani ukisikia maiki tu jamani, kila mtu asali, ndio sisi tunapita pale. Lazima wakati watu wasongea wapi, lazima wakatize kwetu kwanza ndo. Kwa hiyo sisi tumewaleta watu wengi sana hapa mjini kupitia njia yetu.
Njia hii.
Yaani huwezi kutoka wapi huko, lazima ukatize kwetu kwanza.
Kwanza nyie ndio mnalisha jiji la Dar es Salaam.
Sasa kumbe vipi? Yaani kwanza huko Green City. Hakunaga mambo ya nani nani, hamna nini, yaani mazingira kiufupi yamekaa sawa.
Lakini nyie kama boda boda, watu wa usafirishaji, tunaona sasa hivi mambo ni mengi. Mnatumia sasa hivi, mnatoka kwenye mfumo wa kutumia kawaida kupaki boda boda kupitia kupaki kusubiri mteja, lakini sasa hivi mnatumia Bolt. Kwenye hii changamoto yake ni nini hasa?
Changamoto ni pale kwamba hamna upigaji kwenye masuala ya nauli. Hamna upigaji kwamba ni abiria anavyo request anapata nini? Anapata ya jinsi anasafirije, yani kwamba bodaboda kiasi kadhaa, bajaji kiasi kadhaa, nauli kwenye upande wa nauli. Kwa hiyo abiria anakuwa anakuja lakini anaelewa kabisa kwamba pikipiki yangu ni pikipiki namba ngapi na sura ya dereva anapewa, ushaona. Kwa hiyo pale hamna mazungumzo tena mengine zaidi ya kuanzisha safari na kuondoka. Na ukifika pale hamna kuulizana, anajua yeye mwenyewe atakuwa kunilipa. Kwa sababu mimi nikimaliza safari yeye kule anapewa kiasi ambacho nitakuwa. Na vile vile kuna sehemu nyingine kuna ofa. Wa abiria wetu sio wanapewa ofa kwa wale abiria wapya. Ile sometimes huwa inatukosti, lakini sisi tunavumilia kutokana na sio kila muda mtu ana ofa. Kwa sababu sehemu ya 3,000 mtu anaweza kaenda hata kwa Bukujelo. Sisi tunavumilia hivyo hivyo.
Hivi kwenye huu usafiri ushakumpeleka labda dem fulani, ukampeleka sehemu fulani, afa akasema sina hela?
Hiyo ipo lakini inategemea, sio kwa njia ya mtandao. Sio kwa njia ya mtandao. Hiyo private hiyo ni kawaida, si unajua kazi na utu.
Alafu mnamalizana vipi sasa?
Kumalizana inategemea sasa na wewe upo kwenye sekta gani. Sio wengine tunafanya kwamba riziki inavyokupitia wewe. Sio kwa ajili yako tu. Ila huwa ni vizuri sana mtu akikuelekeza mapema kwamba bwana mimi sina kitu naomba unisogeze, lakini yule ambaye anafika moja kwa moja kule ndo unakutana dereva.
Lakini mara nyingi wanakuwa ni wanawake, wadada, warembo vipi?
Dada ndo mama zetu hawa. Kwa hiyo sasa sometimes wewe unaona kabisa huyo. Ndo dada zetu hawa. Ila wa kiume sasa hapo anatafuta ugomvi kutokana na nini? Si wote tunadaiwa hela home. Hapo lazima tukunjane. Lazima.
Lakini kwa mdada mtamaliza fresh.
Mdada mimi naweza nikamwangalia kwanza kipande kwanza alichonipeleka. Cha kwanza ni ila kama route tu naona kabisa makadirio ilikuwa trip ya 1000 hivi. Unakausha tunakuwa kama ni sadaka tu. Alafu mara nyingi inatokea sana night usiku. Lakini kuna wengine wanakutana madereva ambao kidogo akili zao hazijakaa sawa, lazima aimbe naye hata kama sehemu ya jelo.
Lazima ime naye hata kama kuimba naye unamaanisha nini?
Lazima aimbe naye hata kama yani jelo, yani kuimba naye, yani kama kuna pochi lazima iachwe, mtu ataenda kusaminisha kule. Kwamba bwana yeye shinga.
Na ile kumalizana bana, tukamalizane hapa.
Sasa hapo ni afya binafsi mzee.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.
Bwana. Tuwe mda mdogo basi kumwambia rafiki yako, ndugu yako bwana. Uko Mbeya unaponitazama sasa hivi. Bwana hii ni CF Media, lakini nakutakia sikukuu njema sana ya Christmas.
Happy Christmas and New Year. Yani nawatakia Krismasi na mwaka mpya. Si kama hivi unaona tuna sweat namna hii, tunatafuta hela, lakini na mambo mengine ni upambanaji tu, na Mungu anakuwa na bless ukiwa unapambana. Na wafu wasikate tamaa.
Hujamtakia lakini mpenzi wako.
Mpenzi kwa sasa sina.
Boda wewe single.
Nipo single.
Kila siku anabeba mademu wangapi kwa siku?
Kwa sababu nikikupigia hesabu hapa wewe wife anaweza akala nini? Nikikupigia makato kwanza, chuma yenyewe hii hapa hii unaiona hii chuma, hesabu yake ni ndefu. Hii chuma ni oda maalum. Kwa hiyo sasa mi niko single, ila kwa yule ambaye anaweza kufollow nini fresh.
Sasa unamalizaje sasa ukiwa single unamalizaje mambo yetu yale?
Kiufupi kuna staili nyingi. Mi na keep sana busy kwenye kazi, kwenye majukumu yangu.
Lakini hata kama ni majukumu vile vitu ni automatic unajua.
Automatically kwa mtu ambaye unakaa ndani na kuwa unawaza hivyo vitu, lakini kama mtu mwanzo mwisho upo kazini, ni issue ya kawaida, tuna control tu. Kutokana kuna ile miezi, mbona tukiwa watoto mpaka miezi mingapi huko haitokei hayo mambo, kwa nini ukubwani tu? Lakini sio sina kwa maana kwamba sijawahi kuwa naye.
Nishawahi kuwa naye, sema kipengele kinakuja wapi ujue? Mazingira, watoto wa kike si unajua mazingira ya kulizika. Alishindwa kuamini kwamba maisha yanaanza kidogo kidogo.
Inawezekana huyu cameraman huyu bana, unaweza ka camera woman huyu, unaweza kanani bana. Mwenyewe kuelewa tayari.
Hapo mimi nywele tu hiyo ndo nimeielewa. Sema sasa kuigaramia sasa.
Ah, hizo bei ndogo sana, kama 2500 tu.
Elfu? Ah, hamna mwanangu.
30. Kwa sasa kwa hiyo
Nini hapo? Sema nini? Staili yake haina nanili sana. Kutokana sio kufumua sijui nini nini. Hiyo unalipea tu nini na kubadilisha mitindo. Hiyo mimi naweza nikaishi naye, sema tu nitakaa naye pembeni. Nione na
mimi nitakuwa nitasupport, yani lazima mambo yaeleweke.
hamna shida, mimi nipo tayari, afu ni anaweza nikampeleka sehemu akagombea hata umisi.
Wow.
Unaona
Sasa umeelewa? Mtazamaji ungekuwa unamuona huyu dada anayezungumza hapa ameshika kamera hii.
ya sema nini? Yote heri kwa sababu mwanzo wa kukutana yani ni neema pia. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa naweza nikazunguka tu hapo, afu baadaye mwisho wa kazi tukakutana nini tukapelekana mpaka majumbani huko.
Hebu mpe mstari mmoja au ukimwambia sasa hivi anaweza akakubali akasema da jamaa kweli yuko serious. Mchane sasa hivi. Mchane hapa, mchane.
Yani kwamba
Mchane kwamba bwana mimi nakuelewa hivi hivi, nimeona kifua chako kimekaa kama nini hivi.
tatizo sio kifua, yani tatizo mtoto amenyooka, umeona bwana. Yani toka naingia pale nikajua yeye ndo ka request ujue. Sababu pale hela anachukuaje, si unajua? Mtoto sijui chuga wewe amechanganyikana sijui na wapi, nywele yake si unaona inateleza. Katoto sijui kama nyaraka. Eti Saita. Ah, umeona kweli mwanangu.
Ah, huyu tayari mwanangu, tayari.
Huyu hana shida.
Yeah.
Je, sema yupo kazini. Taweka mambo sawa. Unajua hapo hawezi kuongea chochote kutokana na mazingira yake ya kazi.
Basi poa mwanangu, nashukuru sana.
Oh, dua.
Mimi nitahakikisha bwana mambo haya lazima tukutengeneze connection vizuri. Huyu naye yuko single, kwa hiyo naye atakuwa amepata bahati.
Alikuwa masomoni anaonekana.
Bwana shukrani.
Pamoja sana bro.